Katika ule mstari wa kwanza, wa somo la kwanza Nabii Isaya, ni mstari mfupi lakini una mafundisho makubwa. Uhusiano kati ya unyofu na haki. Njia yake mwenye haki ni unyofu. Wewe uliye mnyofu waionyosha njia ya mwenye haki. Njia ya mwenye haki ni unyofu, na wewe uliye mnyofu wainyoosha njia ya mwenye haki. Sehemu ya kwanza inatufundisha uhusiano kati ya haki na unyofu. Unyofu kwa kifupi, kuwa ile hali ya kumcha Mungu, hali ya kuwa na usafi wa ndani wa roho mwako, ile hali ya kufanya jitihada ya kutokutenda maovu, yani kulinda roho yako mwenyewe. Lakini ukiwa una jitihada zako kulinda tu moyo wako mwenyewe bila kusimamia haki, basi huo sio unyofu uliyekamilika. Kwa hiyo unyofu uliyekamilika haushughulikii tu roho yangu peke yangu, usafi wa roho yangu, haishughulikii tu nafsi yangu mimi mwenyewe ili niende mbinguni, bali inashughulikia nafsi yangu na nafsi za wengine. Unapozingatia suala la haki, inakutoa sasa kuangalia nje ya roho yako, inakutoa sasa kuangalia sio hali ya nafsi yako pekee, bali hali ya nafsi ya mwanadamu mwingine. Kwa hiyo unyofu na haki vinaendana pamoja. Haki bila unyofu kinakosekana, na unyofu bila haki kunakuwa basi haijakamilika. Hiyo ni njia moja. Lakini anasema wewe uliye mnyofu wainyoosha njia ya mwenye haki. Yaani wewe ambayo ni mnyofu na mwenye haki una jukumu na wito wa kutetea haki. Una wito wa kuzungumza na kukemea pale ambapo hakuna haki, ili yule asiyetenda haki ili aweze kunyoosha njia yake kwa kutenda haki. Ukiwa unashughulikia tu unyofu wa roho yako, hautapata changamoto nyingi. Lakini unapoanza kushughulikia suala la haki, unapoanza kuzungumza kwa ujasiri na hodari juu ya wale ambao hawatimilishi haki kwa watu wengine, basi hapo unaingia katika changamoto, unaingia katika upinzani, unaingia katika mateso. Na ndio Yesu alivyoonyesha. Yesu asingekuwa anasimamia haki za wanadamu asipokuwa wakati mwingine hata anavunja sheria za Sabato ili kumtibu, ili kumpa uponyaji mwanadamu, asingepata changamoto, asingeteseka. Msimamo wake kuhusu thamani ya mwanadamu, msimamo wake wa kutetea thamani ya mwanadamu hata juu zaidi ya kushika sheria, ndio ulimletea matatizo, ndio ulimletea mateso, ndio ulimletea kifo na akafa. Na Kristo akadhihirisha msimamo wa Kristo, Mungu akadhihirisha msimamo wa Kristo kwa kumfufua. Tumwombe Mungu basi, ndugu zangu, ili tulinde roho zetu, tujitahidi unyofu wa mioyo yetu, lakini tusiishie hapo vile vile, tujisimike katika haki, sisi wenyewe tuwe watetea haki, sisi wenyewe tuwe watenda haki, lakini vile vile tunaitwa wito wa kunyoosha njia za wenye haki, na tuwe tayari kukabiliana na upingamizi, kukabiliana na mateso, maana ndio njia ya Kristo aliyetuonyesha. Lakini njia hiyo ya mateso, ya changamoto, ndio inayotuingiza katika ushindi. Yesu anatuambia, naambia makutano hapa. Yesu ujumbe huu sio kwa wanafunzi wake peke yake, sio kwa Mafarisayo na waandishi, bali makutano wote. Ina maana moja, Yesu hapa anasema ni watu wote, watu wote anawaalika, uwe Mkristo usiwe Mkristo, ili mradi uwe ni kiumbe cha Mungu, mtoto wa Mungu. Na yeye inadhihirisha kwamba Kristo alikuja kwa ajili ya wanadamu wote na sio kikundi kimoja. Wale wote ambao watapokea wito wake wa kumwendea yeye na kujisimika kwake na kufuata njia yake, basi atawaokoa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mara nyingi kumwamini Mungu, ndugu zangu, kumwamini Mungu kwa dhati, kwanza ni kutambua kwamba Mungu ana uwezo kupita vyote. Mungu ana nguvu kuliko nguvu zangu. Mungu ana uwezo wa kusuluhisha yote. Ndio maana kumwamini Mungu, ndio maana kumwamini Kristo. Kwa hiyo tukisha kuwa na imani hiyo na kuthibitika na kuimarika katika imani hiyo, mizigo yote inayotulemea tunamshushia yeye. Anasema leteni kwangu yote. Mizigo mingine tunaibeba. Labda ni chuki tunazibeba, labda tumeudhiwa na watu fulani huko nyuma maishani mwetu na tukaona vigumu kuwasamehe, tunabeba mizigo hiyo. Anasema ishusheni kwangu. Si ajabu ni changamoto fulani, labda mtu anaugua, anaumwa sana, unabeba, unashangaa kwa nini mtu huyu hawezi kupona, labda ni mtu wa karibu. Yesu anasema leta huo mzigo kwangu, mshushie yeye. Si ajabu uko katika hali ya huzuni. Si ajabu mwenzako, mwanao, rafiki yako ameenda kwa baba, umekuwa na huzuni, na ni sawa huzuni, lakini unaona ule huzuni hautoki, tunaendelea kubeba. Ni wakati huo kukabidhi huo huzuni kwa Kristo. Lakini vile vile Kristo anatutaka yeye awe mwalimu wetu, atufundishe, tumuone jinsi alivyo, nasi tuenende kama alivyo. Anaposema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, anataka sisi nasi tujifunze upole wake, tujifunze unyenyekevu wake wa moyo, na tukifuata hivyo tutapata raha maishani mwetu. Ndugu zangu, tumwombe Mungu au tuimarishe undani wetu, jitihada zetu za kutafuta utakatifu, za kutafuta haki, lakini vile vile tuwasaidiane sisi kwa sisi kwa mfano wa Kristo, ili sisi sote tuweze kurithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.